Hii ni kwa ajili ya vijana wote wa kiume ambao wanatarajia kuingia kwenye mahusiano ya ndoa. Umeona? Wengi wamekuwa wakipata elimu nyingi darasani. Mtu anafikia hata level ya kuwa na degree 4, 3, profesa. Lakini linapokuja swala la barua, hasa barua ya posa, anakuwa hajui nini kabisa cha kukifanya. Na masuala haya kwa kuwa ni ya kimila, inabidi arudi kwenda kutafuta ushauri kwa wazee. Lakini swala la posa na barua hii ya posa ni simple sana, ni rahisi, hata wewe unaweza kuifanya ukiwa hapo nyumbani, lakini pia ukampa tu mshenga au na wazee wale, basi wakapeleka, lakini ukaiandika mwenyewe. Lakini hata kama wameandika wao, unaweza pia ukaipitia kuona usahihi wake mara baada ya kujua hapa taratibu nzima. Sasa ya kwanza kabisa, barua ya posa ni kwa ajili ya kujitambulisha rasmi kwa wazazi wa binti, kwa kuwa posa huwa na jina lako na inaonyesha eneo pia unalokaa, na hasa kusema wewe ni nani kwa upande hata wa wazazi wako. Lakini pia kupeleka barua ya posa ni kujicommit, yani kujiwekea nadhiri kuwa wewe unataka kuingia kwenye mahusiano ya ndoa na binti wa sehemu fulani. Kwa hiyo pia posa ni kuruhusu sasa kupewa kiwango cha mahari na kuwa kwa kuwa yani posa inaonyesha utayari wako kulipa mahari. Hiyo ndio posa. Sasa vitu pekee vya kuzingatia kabla tujaenda kwenye kuandika posa ni kwamba unatakiwa ufahamu jina la binti husika, lakini mahali watokako na majina ya mzazi wake hata mmoja, ili tujue ili itumike kama anwani kwamba itaenda huko. Hivyo unatakiwa ujiongeze kwa kuzungumza na mwenzako kabla au kuulizia kwa majirani wa familia au ndugu wasio wa karibu. Yani anaweza akawa mjomba wa binti, mashangazi. Usiende direct, sio vizuri. Kwa hiyo kingine wanakwambia unatakiwa ujiandae kwa mahari kabisa. Lakini kingine, andaa mshenga. Na mshenga ni mtu wa heshima ambaye tunasema ameshaingia pia kwenye ndoa. Na wanashauri isiwe ndugu yako, tafuta mtu ambaye anafahamiana vizuri au anaheshimiwa kwenye ile familia ya binti. Kwa hiyo hayo ni mambo muhimu kabisa ya kuyafahamu kabla tujaenda kwenye barua ya posa. Sasa barua inaandikwa kwa mtindo huu. Upande wa juu kabisa, upande wa kulia hapo, hiyo ni anwani yako unaiweka hapo. Utaona kabisa inafuata mtindo ule wa barua za rasmi, barua rasmi za kiofisi. Juu kabisa kule address yako. Kwa hiyo kwa mazingira yetu ya Kitanzania usije ukaandika PO box na nini na nini, wengi hatuna, na hiyo inakuwa kiofisi sana. We andika tu pale jina lako, lakini pia unatokea sehemu gani. Kwa hiyo kama wewe ni Juma Mpalinga, unaandika Juma Mpalinga, Temeke Mikoroshini, Dar es Salaam. Hiyo inatosha kabisa. Lakini pia kwa upande wa chini wa kulia unaandika adresi ya ukweni, anwani ya upande unapopeleka. Kwa hiyo kama ufahamu sana, andika tu familia ya Rozi sijui Mauzui kama jina lake hivyo, na type hapo familia ya Rozi Mauzui ipo wapi? Tufanye ipo Mbagala Charambe, unaandika hapo Mbagala Charambe, Dar es Salaam. Hilo ndo la msingi sana. Lakini chini yake hapo andika tarehe sasa ya wewe kupeleka. Kwa hiyo kama tarehe 2 andika hapo. Alafu chini Barua yako ya posa inahusu nini? Kwa tunaandika tu barua ya posa. Unaweza ukaandika simple hivyo, isiwe na mambo mengi. Baada ya kuandika barua ya posa, unashuka chini, unaanza, unaenda moja kwa moja. Sio kuna wengine wanaandika husika na kichwa cha habari hapo juu. Hiyo ni tuseme ni kiofisi sana, lakini barua ni ya kifamilia na kujenga undugu, kwa hiyo inaenda hivyo. Ya sasa hapo unaandika tu mimi Juma Mpalinga Abdalla, ni majina hayo matatu, kutoka familia ya mzee Mpalinga. Umeona? Na kama jina ya mzazi wako nafahamu mawili matatu, naandika. Alafu unasema mnatokea wapi. Kwa hiyo mimi Juma Mpalinga Abdalla kutoka familia ya mzee Mpalinga wa Mbagala Charambe. Tunaendelea hapo, weka nukta, andika ninaomba kumposa. Sasa andika majina matatu ya binti, na tunashauriwa sana huo umezungumza na huyo mtu, usijikurupushe tu ukaandika ni kizamani, usije ukakataliwa. Lengo la kuelekeza hapa ukubaliwe, ili uweze kumpata huyo binti. Kwa hiyo andika hapo majina yake kama Rozi, Mauzui, Damian. Umeona hayo matatu. Kwa kishaandika unaandika tu wa sehemu gani ili tuonekane hatujabahatisha. Maana yake majina ya watu yapo mengi. Unaweka nukta. Unashuka chini, haya inayofuatia pale moja kwa moja unaenda pamoja na barua hii, ninaambatanisha shilingi, unaweka hiyo hela huwa tunaweka hapo, tunasindikizia, na mara nyingi inaanzia shilingi 30,000 mpaka 100,000. Hiyo tunazungumza kwa familia zilizoenda kidogo, hasa mijini huku. Kwa vijijini ukiweka 5,000 tunaenda, 10,000 tunaenda, lakini kwa mjini kama unataka kwenda kuoa hususan barua hiyo basi inaenda kwenye familia ya Kikristo, lazima iwe imenyoka hivyo kuanzia 30 mpaka 100,000. Kuna watu wanajitutumua wanajipiga 100,000, lakini hakikisha kwamba usijiumize kwa sababu kuna mahari inakuja. Kwa hiyo unaweka kiasi hapo, nimeambatanisha shilingi hii hii. Umeona? Ukimaliza hapo weka nukta, shuka chini. Unaandika hapo natarajia ombi langu litakubaliwa. Hiyo ni kauli ya kiungwana kabisa. Usipoiandika hii unaonekana una fosi au sio mstaarabu. Na ukiandika maneno mengine labda natarajia ombi langu litakubaliwa, jamani mimi sina mwingine ndo huyo, utakuwa umetia chumvi au unaonekana unahitaji sana, basi utapigwa kwenye mahari. Inabidi uwe unyoke na kauli hii ambayo imedumu kwa miaka mingi kwa waandishi wa barua, ninatarajia ombi langu litakubaliwa. Weka nukta tu. Alafu chini pale weka sahihi yako, umeona? Alafu chini kabisa weka jina lako sasa, Juma Mpalinga. Kunja vizuri. Kunja vizuri. Kama nilivyokuambia, mshenga yule yule ambaye ana vigezo vyake, kama tulivyosema ni mzee au mtu mzima zaidi ambaye anaweza akakaa sawa na wazazi wa binti akazungumza nao, basi yeye ndo mpe mzigo huu, amba weka na ile hela, kunja vizuri, iende kwa familia ya binti. Alafu wakati huo unasubiria majibu yako. Sasa ukikubaliwa bwana, furaha ndio inakuwepo hapo. Kama umekubaliwa posa yako, wao hawana haja ya kujibujibu majibu hayo uandikiwe kama wewe bwana, oh, tumekubali utamua binti yetu, husika na kichwa. Hamna. Wao wanachofanya wanaweka tu mahali hapo juu, wanakuwekea list ya vitu vyote vinavyohitajika na bei yake. Maana yake umekubaliwa sasa, wamekutajia vipengele vya mahali, na watakachofanya wataomba ukajitambulishe kwa kuonana nao moja kwa moja. Sasa hapo ndo mambo yameiva, maana yake mnaelekea kwenye kulipa mahari na uchumba kabisa, ambao sasa ni ndoa ya kimila inakuwa imeisha. Wewe jiandae tu kwa michango ya harusi. Mpaka next time, ulikuwa na mimi kama kawaida yako Factman Ubuntu. Mpaka siku nyingine hapa hapa Ze Hint. Follow, like, share, subscribe kwenye channel zetu zote.
hususan hii ya YouTube kupata madini mengi sana.